Mapato Tanzania TRA imetolea ufafanuzi wa sukari tani 6757 mali ya Naem Enterprises iliyokamatwa hivi karibuni katika bohari ya forodha, ambapo imesema kuwa ilikuwa chini ya uangalizi ikisubiri vibali husika ili iweze kuruhusiwa kusambazwa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania Richard Kayombo amesema sukari hiyo ilikuwa katika bohari ya forodha ya uangalizi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ikiwa imehifadhiwa kusubiri kukamilishwa kwa utaratibu wa kodi, vibali vya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na vibali vya Bodi ya Sukari na hatimaye kuweza kuruhusiwa kutoka.
Kumekuwepo na maswali na kutaka kujua kwamba sukari iliyokuwa katika ghala au bohari ya forodha katika uangalizi wa TRA kule Mbagala, maelezo yake yakoje? Kwa ufupi tuseme kwamba sukari ile ni kweli iliingizwa nchini na kampuni ya Alnaem na ilikuwa imehifadhiwa katika bonded warehouse.
Kwa sasa imeruhusiwa kutolewa, ambapo Channel 10 imefika katika bohari hiyo ya forodha na kushuhudia ikipakuliwa tayari kusambazwa nchini.